Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Tuendelee kujuzana stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu siku ya leo. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo ilichukua vichwa vingi sana vya habari nchini Tanzania ni baada ya Wema Sepetu kugombana na aliyekuwa mpenzi wake ambaye anafahamika kama Whozu aka Chibaba. Sasa Chimama Wema pamoja na Whozu walikuwa katika hali ya sintofahamu, ikapelekea Whozu kumpiga vitasa, na tunaona namna ambavyo Wema Sepetu mwenyewe alishare kupitia Snapchat yake akionyesha video namna ambavyo ameumizwa na kipigo cha Whozu. Baada ya haya yote ambayo kuendelea, kila mtu alikuwa anazungumza lake, lakini tuliona pia Aunty Ezekiel alikuwa mmoja kati ya watu ambao alizungumzia kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye akiwa kwenye mahusiano anapenda kupigwa. Yani ukiwa naye kwenye mahusiano ukiwa hujampiga anaona kama umpendi. So kupigwa kwake yeye binafsi hajiona kama kuna ubaya, na alisema kwamba hawa wawili hawajaachana na muda wote kuna uwezekano wawili hawa wakarudiana, na sasa rasmi wawili hawa wamerudiana. So Wema amemsamehe Whozu, sasa hivi wamerudiana na penzi liko zito. Na tunaona namna ambavyo Whozu mwenyewe aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram akilalamika kusema kwamba design kama tusimuone anakaza, lakini kiukweli mapenzi yanamtesa na hawezi kukaa mbali na Wema Sepetu, amemzoea na anampenda kweli kweli. Kwa hiyo Whozu mwenyewe pia amemfuata au kumtafuta Wema Sepetu na kumwomba msamaha kwa kile ambacho amemfanyia au kumpiga, na kumwahidi kwamba hatorudia tena kumpiga. Kama atarudia tena kumpiga, basi itabidi amwache na asimrudie tena, ikiwezekana asimsamehe. Lakini kwa sasa hivi wawili hawa wapo pamoja na penzi lao limerudi. Tuliona katikati pia Whozu alikuwa amejisogeza kwa Tunda takriban siku mbili tatu alivyogombana na Wema Sepetu, alijisogeza kwa Tunda ambaye ni mzazi mwenzake ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kike. Tunaona namna ambavyo alikuwa anatoka zile out na nini, so minong'ono ikawa mingi, pengine Whozu ameamua kurudisha penzi lake kwa Tunda, lakini kumbe haikuwa hivyo ambavyo sisi tulielewa. So alikuwa na Tunda ni kwa ajili tu ya kutoka na mtoto wake kama familia, kama mzazi mwenzake, lakini swala la yeye na mahusiano na Tunda halipo, yani kwamba yeye na Tunda hawawezi kurudiana. Ila sasa hivi yupo na Chimama ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. Mimi nikuombe tu kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kubonyeza alama kengele, itakusaidia kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.